Kukataliwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais na muungano wa Azimio ukiongozwa na mwaniaji wa urais Raila Odinga umebadili dira hadi katika mahakama ya upeo, huku mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Kenya Kwanza William Ruto akiwa tayari ametangazwa rasmi kama rais mteule na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati. Muungano wa Azimio bado haujawasilisha pingamizi lao katika mahakama ya upeo, ila Jumanne kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa amedokeza kuwa wataelekea mahakamani kubatili ushindi wa rais mteule William Ruto.
Our view in Azimio is clear. The figures announced by Mr. Chebukati are null and void. I repeat, the figures announced by Mr. Chebukati are null and void and must be quashed by a court of law. In our view, there is neither a legally and validly declared winner nor a president-elect.
Iwapo muungano wa Azimio utawasilisha pingamizi lao katika mahakama ya upeo, basi jopo la majaji 7 likiongozwa na Jaji Mkuu Martha Koome litasikiza na kutoa uamuzi ndani ya siku 14, jopo hili likijumuisha naibu jaji mkuu Philomena Mwilu, Mohamed Ibrahim, Smokin Wanjala, Njoki Ndung'u, Isaac Lenaola na William Ouko. Siku tatu baada ya rais mteule William Ruto kutangazwa kama mshindi wa uchaguzi mkuu, yeyote ambaye atataka kupinga matokeo haya anahitaji kuwasilisha pingamizi lake katika mahakama ya upeo ndani ya siku 7 tangu kutangazwa rasmi, hii ikimaanisha kuwa Azimio wana hadi Agosti 22 kuwasilisha pingamizi lao mahakamani. Iwapo mahakama ya upeo haitapokea pingamizi lolote ndani ya siku 7, basi rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wataapishwa Agosti 30, ikiwa Jumanne ya kwanza ndani ya siku 14 baada ya matokeo ya urais kutangazwa. Lakini iwapo muungano wa Azimio utawasilisha mahakamani pingamizi lao ndani ya muda unaotakiwa na uamuzi uende upande wao kiasi cha mahakama ya upeo kufutilia mbali matokeo ya urais, basi Wakenya watarejea debeni tena baada ya siku 60. Mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga, ambaye alipoteza kwa mara ya 5 sasa, anategemea kugawanyika kwa makamishna wa tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC baada ya naibu mwenyekiti Juliana Cherera kujitokeza Jumanne na kudai kuwa matokeo ambayo mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliyatangaza hayakuwa na uwazi.
Which figures in the 34 and 39 counties respectively constituted the independent variable to warrant the conclusion of 25% in 34 counties and 25% in the 39 counties for Raila and Ruto respectively. In the absence of a credible and verifiable explanation, we concluded that the process that went into generation of Form 34C, which he used to declare results of the presidential election, was opaque and incapable of earning our ownership and confidence.
Is the involvement of commissioners in making a decision that this is the final product that we are giving to the people of Kenya. If that is not determined by the commissioners, then it remains the duty and the role and the responsibility of only one person. And that is the issue that we had in the boardroom.
Hata hivyo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amedai kuwa Cherera na makamishna wenzake watatu walitaka kuitilafia zoezi la kuhesabu kura. Hii ni mara ya 4 mwaniaji wa urais kwa tiketi ya Azimio Raila Odinga anakataa matokeo ya urais, kwani 2007, 2013 na 2017 aliyapinga na kuelekea mahakamani.